Mwizi na muuaji. Tumekusanyika mahali hapa, Mungu wa mbinguni, kuwakisa kando ama kuwaibisha shetani, kumuonyesha ya kwamba nyota ya Betty itaendelea kung'ara na hakuna mahali Betty ameenda. Ile kazi Mungu ulianzisha ndani yake itaendelea kuendelea mbele na shetani ataendelea kuaibika. Mungu, nakaribisha Roho wako Mtakatifu katika hii kikao kimeitanishwa pamoja na wewe. Mtu yoyote ambaye atakayesimama kwenye hii madhabahu akaweze kuwa baraka kwa wengine, sisi ambao tumeachwa. Tupe nguvu na ututie moyo, hasa wakati huu mgumu Mungu wa mbinguni tunapitia kwa sababu ya kuachwa na mmoja wetu. Yesu, unatuambia hakika mambo kama haya kulingana na John 16:33 uliyashuhudia, lakini ukatuambia tujipe moyo. Ndiyo sababu tumekusanyika mahali hapa, Mungu wa mbinguni, kupitia Kristo, tukiamini ya kwamba tukitoka hapa siku ya leo, hakika utatutia moyo na utaendelea kuinua imani yetu, na tunaamini ya kwamba nyota ya Betty itaendelea kung'ara. Asante Mungu kwa kuwa Roho wako Mtakatifu yuko mahali hapa, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen. Tumpigapigia Bwana Yesu makofi. Asante.
Alright, tumshangilie kwa makofi Pastor Muriithi. Alright, asante sana. Naomba tuketi kwa heshima. Mungu awabariki. Salimia watu wawili watatu, waambie karibu kwa Prophet Kanyari. Salimia watu wawili watatu jamani, salimia watu wawili watatu, waambie karibu kwa Prophet Kanyari. Asante. Siku ya leo tumeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kusherehekea maisha ya rafiki yetu, ya mwimbaji wetu Betty Bayo, ambaye ni mama wa watoto wawili wake nabii wetu Prophet Kanyari, na tumekuja siku ya leo kusherehekea maisha yake na pia kuweza kumkumbuka, na vile vile tumekuja mahali hapa ili tuweze kuomboleza na kiongozi wetu, tuweze kuomboleza na nabii wetu, tuweze kuomboleza na mtu wa watu, na pia tuweze kuomboleza na baba ya watoto. Tunatarajia wageni wengi sana siku ya leo. Naona waimbaji wengi wameweza kumiminika mahali hapa. Naona wachungaji, naona wanasiasa, na pia naona washirika vile vile, na pia naona marafiki wengi sana ambao wameweza kufika siku ya leo kwenye hii ukumbi kwa ajili ya kusimama na Prophet Kanyari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kabla nimuite chairman wa kanisa, kama uko hapa na wewe ni mwimbaji wa nyimbo za mbinguni na za hapa duniani, naomba usimame kwa heshima ili tuweze kukukaribisha kwa makofi. Kwa heshima kabisa. Kama wewe ni mwimbaji, simama tu kwa heshima tu mahali ulipo. Right, asante. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Haya, kunao wanasiasa wengine ambao wanatamani kusimama viti. Naomba kwa heshima, kama wewe ni mheshimiwa aidha mtarajiwa ama ambaye ako, usimame kwa heshima tu ili tukaweze kukupongeza kwa njia ya makofi. Waheshimiwa wote tafadhali. Asante sana. Tuwapigie makofi mazuri viongozi hao. Thank you very much. Haya. Kuna kama wewe ni mtumishi, wewe ni pastor, naomba kwa heshima.
Pia ukaweze kusimama. Tunaheshimu sana watumishi wa Mungu, tukaweze pia kukukaribisha kwenye njia ya makofi. Naomba kwa heshima kama wewe ni mtumishi. Alright, asante sana. Tupige makofi mazuri. Yeah, our spiritual authorities, thank you very much. God bless you. We love you. Na pia namuona nabii mkuu wa kimataifa wa tunamuita Maina wa TC, the prophet in the house. Naomba kwa heshima baba yetu ukasimame tukamshangilie kwa heshima kabisa. Tumkaribishe kwa makofi jamani, tumpigie makofi. Asante sana our prophet. Thank you very much. Nikishafika hapo naomba tukaweze kumkaribisha chairman wa kanisa ili akatupatie jiografia hapa, akatuambie tuko wapi na itakuwa ni salama kabisa. Tumpigie makofi chairman wa kanisa anapofika hapa, na itakuwa ni jambo la maana kabisa. Thank you very much, karibu chairman.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ben, mimi ndiye chairman huku. Na mwanzo ningetaka kwanza ku acknowledge mama yetu ndani ya nyumba, tunamheshimu. All protocols observed, na wasalimia mko wazima. Karibuni sana hapa. Hapa ni Salvation Healing Ministry. Lakini leo watu hawajakuja kanisani, tumekuja kuomboleza na nabii kwa sababu alimpoteza mama watoto wake ambaye ni Betty Bayo. Tunakaribisha kila mtu hapa. Let everyone feel at home akiwa hapa. If at all unahitaji any assistance, there are ushers ambao wamevaa reflectors hapa, waulize na wataweza kukuelekeza. Na nashukuru wale wanaendelea kuingia, naomba tukatulia ndio tuweze kuendelea, kwa sababu siku ya leo ni refu na tunatumai tutaimaliza vile Mungu amepanga. Kwa wale ambao ni wageni kabisa hapa, when it comes to call of nature, tuko na gents na tuko na ladies, na still tuko na room moja iko hapa. There is a small place here for the call of nature. Karibuni sana, na watu wasiondoke, kwa sababu kuna mambo mengi nabii anataka kuongelea, kuna mambo mengi watu wamepanga kuongelea. Kwa wale tumekuwa nao kwa hii safari, tunawashukuru sana. Hakuna kitu tunaweza walipa nayo ila kuambia asante na Mungu atawabariki. Kwa wale waheshimiwa ambao wako hapa, nashukuru sana. It is not for granted that you are here. You had things to do, but umeona ukuje uomboleze na Prophet Kanyari. Na it is always said, a friend in need is a friend indeed. Karibuni sana. Kwa wale waheshimiwa wako hapa, mtaonana. Kuwa na jambo lolote, simamisha tu Asha kuuliza na atakujibu. Asante.
Haya, tumpigie makofi mazuri chairman wetu wa technical tafadhali. Mitandao inasema ya kwamba heshima kabisa, angalieni maana sielewi tatizo liko wapi. Haya basi, kama vile ambavyo umeweza kuambiwa, tumia kanyumba hiyo hapo, utaelekezwa na ushers wetu, anaweza akajisaidia na itakuwa. Wakati huu nataka nimlete dada yangu ili akaweze kutuletea waimbaji ili tuweze kuendelea.